Yes, hapa ni Ayo TV Updates. Mimi naitwa Vido Vidox na leo Tanzania imeamka na habari nyingine. Unaweza ukaita kichambo kutoka kwa dada mwingine ambaye anapatikana kule South Africa, si mwingine bali ni Zari the Boss Lady. Yeye bana ameibuka na kuwajibu wale watu ambao wamekuwa wakimsema ya kwamba akafanya surgery ya kubana tumbo, alafu kaongeza shape kidogo kwa upande wa nyuma na pembeni. Hii ni baada ya Zari kuposti video hivi karibuni akiwa anaonyesha mwili wake nini ambavyo ulivyokuwa fiti, akiwa amevalia nguo za mazoezi. Sasa akiwa kwenye muonekano ule, basi watu wakachukua zile picha na video wakaanza kuziposti huko Insta na kuanza kusema dada kafanya surgery, dada kafanya surgery. Sasa Zari yeye ameamka na kutuma ujumbe ambao hajamtaja ni nani moja kwa moja, lakini katuma ujumbe kwa mtu ambaye amemsema, na sio huyo tu, na wale wengine wote ambao wanamsema kuhusu yeye kufanya surgery ya kubana utumbo, lakini pia kuongeza shepo. Hebu tazama hapo, msikie Zari anavyochamba kwa Kiswahili kuhusu kile ambacho amekuwa kisemwa kakifanya kwenye mwili wake.
Good morning. Such a beautiful day. Sun is out. We're glowing. Darlings, minding your business makes you glow and grow. Minding other people's business leaves your shit unattended. Just my 2 cents. Think about it. Jamani, alafu unakuta kadada kamoja kanajifanya kanakaa America, alafu ndo kashamba number one. Hivi vitu unaongelea, unaandika magazeti, bana, vimekuwa vya kawaida, vimekuwa lifestyle, yani so many people are doing it. Alafu wewe, the fact that you're staying in America, ungejua vimekuwa kama maharage, watu wanaingia wanatoka, lakini unaandika gazeti, unakosa nuru, unashindwa kukula. Zari syndrome imekuwa Zari syndrome. Dada, utapona wewe? Come on. Nakuomba upate hobby, pata hobby kidogo, play some golf to take Zari off your mind. Vibabu sio hobby, sio hobby. That's I don't know, that's hoeing. You know? Pata hobby dada kidogo, punguza stress. Huna nuru, huna nyuma wala mbele kimaisha na mwili. Ah, honey, look at me. I'm glowing, I'm living my life the way it's supposed to be, and I'm happy. I'm happy, darling. Wako uyaoni ya watu ndio naona. Viangalia, they need to be redone. Narudia, ukiangalia wengine yako yanakushinda. Mpaka mtoto wako yuko huko Instagram anatoa appreciation post for somebody else kumlea. Mama anashinda Instagram kutukana watu na kuumia na maisha ya watu. Wewe, you ule hana la kutuambia, maisha yake yenyewe you can see. Huna la kutuambia dada, huna. Maisha yako yenyewe inaonyesha. Alafu wote wenye wanakuamini wajinga. What is there to learn from you? Hakuna. Kazini, kazini, kazini bana, kazini. Maneno tumeyaachia vigalula.